وقل الحمد لله سلام على عباده الذين اصطفى. Kwenye Qur'an al-Karim neno shaitan katajwa mara nyingi kuliko Jibril, kuliko malaika. Yani chukua shaitan, shayatin limejirudia mara nyingi kuliko malaika. Unafahamu eh? Lima, kwa nini? Katika mara zote ambazo shetani ametajwa aduwwun lakum, adui yenu, shetani aduwwun lakum fahdharuhu, shetani adui yenu. Kitendo cha shetani kuwa adui tayari ana namba ya kutajwa mara nyingi kuliko malaika ambao hawana shida yote. Sio, nifahamu? Malaika katika mara zote ambazo wametajwa, wao ndio wametajwa wanafanyiwa uadui. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi, yoyote atakayekuwa adui, yani mtu anataka kuwa adui wa Allah na malaika wake, fabitali malaika sisi ndio tunafanya nini? Sisi ndio tunawafanyia uadui kuliko wao kuwafanyia binadamu uadui. Shetani katajwa mara nyingi, yeye ndio adui, yeye ndio anadhuru, yeye ndio ana shida na binadamu. Tumeeleweka? Uadui wa binadamu kwa malaika uko wapi? Uadui wa binadamu kwa malaika ni nini? Binadamu walipowatuhumu malaika ni sahirun, wachawi. Mfano Allah amesema wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman. Mayahudi baada ya kuacha Taurat na Injil wakawa wanafuata nini? Wanafuata uchawi. Uchawi ya akhi, ma khufia, chochote kinachofanyika kwa siri, kwa kujificha ni uchawi. Ndio maana hata vitabu vya uchawi vinaitwa vitabu vya siri, kutubu sihr. Umenifahamu? Na wakaipamba uchawi, wakapamba falsafa uchawi, si vitu gani, lakini mwisho wa siku ni kwamba kufuru billah. Angalia, Allah amesema hivi, wakawa wanafuata mafundisho ya mashaitani. Wama kafara Suleiman, Suleiman hakukufuru. Shetani kipindi anawafundisha binadamu uchawi, akawaambia hivi, hata Suleiman pia kwa nini alikuwa akitumia uchawi? Allah akasema la, Suleiman hakutumia uchawi. Umenifahamu? Ikiwa Allah anakataa nabii Suleiman ni nabiyun bashar, ni mtume kwa binadamu na ni mtume ambaye mwenyewe ni binadamu, anakanusha Suleiman hakuwa mchawi. Vipi binadamu nasema jini malaika katelimisha uchawi? Kuna ile story nasema kuna malaika wawili wamepewa karatasi za uchawi, wakafanya nini? Wakaziita duniani wakawafundisha watu uchawi. Akhi, sio kweli. Hakuna malaika iliyothibitika amefundisha binadamu uchawi bishawahidul kitab. Allah amesema wama kafara Suleiman, Suleiman afanya hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndio wamekufuru. Yuallimuna nnasa sihra, mashaitani wanawafundisha watu nini? Uchawi. Sasa vipi leo kutoka kwa mashaitani wanawafundisha watu uchawi, mnasema malaika wameteremsha uchawi? Allah vitu alivyoteremsha ni vitu vingapi? Vitabu vinne: Taurat, Injil, Zabur, Quran. Atuambieni Allah wapi ameteremsha uchawi? Ya akhi, sikiliza, kuna kutengeneza na kuna kushusha. Amesema jailun mimma fil ardi jami'an, yeye khaliqun kulla shay, yeye ametengeneza kila kitu, mpaka uchawi katengeneza Allah subhanahu, ametengeneza kwenye ardhi. Shetani akaona kumbe kuna namna fulani, kuna namna ya nguvu tunaweza tukaitumia. Sio nifahamu, kutengeneza tofauti na kushusha. Allah amethibitisha kila kitu, amefanya nini? Ametengeneza yeye, lakini pia vile vile amethibitisha, ameteremsha vitabu vingapi? Vinne. Tutoeni ushahidi wapi malaika ameteremsha kama shetani alivyofundisha. Sio nifahamu, umeeleweka? Hapa tunazungumza nani kamfundisha binadamu uchawi na nani kateremsha uchawi. Hakuna mahala Allah ameteremsha uchawi kama alivyosema anzalna minas samai ma, tunateremsha maji, mvua manake. Umenifahamu? Tuonesheni mahala Allah amesema ameteremsha nini? Uchawi. Haipo. Amesema hivi, ametengeneza kila kitu kwenye ardhi, kila kitu ametengeneza. Shetani kaona, alivyoona yuallimu nnas, akhraja wa allama nnas, Ametoa uchawi kwa nini? Anafundisha watu. Sehemu ambayo watu wamepishana kwenye wama unzila ala almalakaini bibabil, umenifahamu? Wengine wamesema wama unzila ala almalakaini, angalia wama unzila ala almalakaini, na uchawi ambao malaika wawili wameuteremsha. Kuna watu wanatafsiri hivyo, wama unzila ala almalakaini annafyu, sio mausula. Wama unzila ala almalakaini, na uchawi haukuteremshwa na malaika wawili kama watu wanavyodai. Bibabil, katika mji wa Babil, Babil zamani, Babylon system wenyewe naita Babeli. Uchawi haukuteremshwa na malaika wawili kama wanavyofanya nini, kama watu wanavyodai. Wama unzila ala almalakain annafyu, na sio mausula, sio ma mausula. Uchawi haukuteremshwa na malaika wawili bibabil kama majini wanavyodai, Haruta wa Marut. Umenifahamu? Kuna kitabu cha uchawi kinaitwa Sihru Harut wa Marut, wanauza maduka vitabu vya uchawi, uchawi wa Harut wa Marut. Harut wa Marut imma ni binadamu wawili waliofundishwa uchawi na nani? Na shetani, au Harut wa Marut ni mashetani wawili waliofundisha binadamu uchawi. Umenifahamu? Kama binadamu wawili waliofundisha uchawi na mashetani wakawa wanaambia innama nahnu fitna fala takfuru. Jamani, hii tushakuwa tatizo, sababu unaona ukifanya kitu kinakubali kinakuwa, ukasema hii ishakuwa fitna, sisi ni shida, msikufuru, yani msipitilize, umenifahamu? Fala takfur, simeeleweka. Kwa hiyo uchawi upo mbali na Uislamu. Kama uchawi ingekuwa kitu ambacho Allah anakitaka, angetufundisha kama alivyofundisha watu wudhu, kama alivyofundisha watu kufungeni, kama alivyofundishwa namna kupanda wake zao. Sisi watu wamefundishwa kupanda wanawake zao, waseme Allah janibi na shaitan wa janibi shaitan fima razaqtana, wasifundishe uchawi mpaka uchawi kwenye vitabu vya siri. Maana yake kuna kitu ambacho shetani amefanya nini? Ametufichia, ametuongopea, tuamini kwamba malaika wameteremsha uchawi, tuamini Allah ameteremsha uchawi, ili wanasema kuna uchawi mzuri na uchawi mbaya. Hakuna uchawi mzuri wala uchawi mbaya. Yaani kama kuna uchawi mzuri, hakuna haja gani za kukataza uchawi?
Uzuri kunufaisha.
Umenifahamu? Hakuna kitu kama hicho, ni uongo. Uchawi ni uchawi. Simeeleweka eh? Imeeleweka. Haya, tufanyeni, kuna uchawi mzuri. Haya, masahaba mpigana vita. Mtume Muhammad kapigana vita vingapi? Vingi. Wapi ushindi? Sema ulizoshinda katumia uchawi wapi? Kama kuna uchawi mzuri, manake sehemu ya kuutumia uchawi huo ni sehemu gani? Sehemu ya vita, vitani. Hebu tutumie uchawi huo. Umenifahamu? Lakini hakuna sehemu, kuna Waislamu, kuna vita Waislamu wamepigwa. Tumefundishwa na hizo, kuna vita Mtume Muhammad kapigwa jino, imefanya nini? Limeng'oka, katolewa jino. Vipi au kuwa kuna nguvu ya uchawi alafu Waislamu wanakwenda kupigwa? Sio, umeelewa eh? Shetani muongo. Sasa shetani tumekubaliana shetani ni mbaya, yani hafai, aduwwun lakum, ni adui wa binadamu. Dunia imeanza vipi? Dunia imeanza kati ya Adam Abul Bashar, baba ndio Adam ndio baba wa nini? Wa binadamu, wa viumbe. Dunia imeanza kati ya Adam na shetani, kati ya shetani na Adam, kati ya baba wa binadamu na baba wa nini? Majini. Hadithi dhaifu inasema shetani alipotelemshwa Adam alitoa upande wa kike, upande wa kushoto mke wake, si ndio? Shetani anasema alitoa upande wa kushoto mayai. Majini wao hawazai kama binadamu, majini hawakai period, umefahamu eh? Hawana haidh, umefahamu? Jini wanataga mayai, umefahamu? Shetani alipofika kwenye ardhi akatoa kwenye mguu wake wa kushoto, paja lake akatoa nini? Akatoa mayai, umefahamu? Wakatoka nani? Majini wengi. Ya ma'shara aljin laqad istakthartum min al-ins. Allah anasema majini mpo wengi kuliko binadamu, kwa sababu wao mfumo wao wa kuzaa sio wa kujifungua kama binadamu, kwa hawahitaji muda mrefu kwenye kuzaa, wao wanatotoa mayai, kwa hiyo wanahitaji muda mchache ili wawe wengi. Umenifahamu? Angalia Allah katika suratu Isra amesema hivi, wa idh qulna lilmalaika usjudu li Adam, tulipoambia malaika msujudieni Adam, Fasajadu illa Iblis, wakamsujudia malaika wote, malaika wote wakamsujudia nani? Wakamsujudia Adam illa Iblis, isipokuwa nini? Iblis. Qal, akasema hivi, aasjud liman khalaqta tina. Mnifahamu? A kwa maana nafyun. Mnifahamu? Aasjudu lima khalaqtu tina, siwezi kumsujudia binadamu uliomtengeneza kwa nini? Kwa tin, kwa udongo. Sio, mnifahamu eh? Sio kutoa maelezo, kuna vitu vingi ambavyo vilipita. Walichoelewa malaika sio tin, sio udongo au sio nini. Walichoelewa malaika ni amrun, ni oda inatoka kwa nani?
Allah.
Kwa Allah subhanahu. Kwani Yusuf hajawahi kusujudiwa? Ya akhi, Yusuf kasujudiwa na nabii babake Yaqub. Yaqub ni nabii, anakwenda kumsujudia ibnaha, mtoto wake nani? Yusuf. Allah anapoamua kama angesema sujudianeni, binadamu ibidi fanye nini? Tuabudiane, tusujudiane. Simeeleweka? Kwa hiyo hata hivi leo kama Allah angetoa oda hiyo ya watu kusujudiana, wange nini? Wangesujudiana bila kuangalia tunamsujudia ni nani. Tungeangalia nini? Tungeangalia oda, nani amesema tusujudiane. Imeeleweka? Kwa hiyo alichoelewa Iblis, lima asjud, vipi nimsujudie tin? Hakuangalia nani kasema sujudu. Walichoangalia malaika, man qal, aliyesema tusujudie ni nani? Ar-Rabbul Alamin. Maagizo ya Allah ni ibada ya akhi. Allah anaposema sujudu, kitendo cha kusema yeye Allah ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo walichoelewa malaika shay na alichoelewa Ibilisi shay. Ibilisi kaelewa timthalan tiniyan, jumbile ili sanamu udongo, vipi nisujudie udongo? Akasema lam akun li asjuda li bashar. Katika aya nyingine, siwezi kumsujudia bashar. Bashar ya akhi ni kullu makhluqin mamsusa mar'i, kiumbe chochote ambacho unaweza kukiona na unaweza kukigusa ndio bashar. Malaika sio bashar, mashaitani sio bashar, binadamu na wanyama. Yani mimi na wewe ni kama vile ng'ombe na kondoo, walikula hawaongei, sisi tunafanya nini? Tunaongea, lakini wote tunaonekana, tunaguswa. Imeeleweka? Kwa hiyo akasema siwezi kumsujudia huyu bashar, huyu kama ng'ombe, kama kondoo, bashar, lam akun li asjuda li bashar, siwezi kumsujudia huyu tina na udongo. Imeeleweka? Allah subhanahu wa ta'ala, Iblis akamwambia qal araaitaka hadha alladhi karramta alayhi. Allah haqiqa tahqiq, mnafahamu hakika huyu uliyemfanya kuwa bora kuliko mimi. Qal araaita, hivi umeona, umejiona. Araaitaka hadha alladhi karramta alayhi, hivi Allah umejiona huyu uliyemfanya kuwa akramu minni, kuwa bora kuliko mimi. La ahtanikanna dhurriyata, itafanya nini? Nitapoteza watu wake, yani nitakiangamiza kizazi chake. Alielewa vipi kwamba Adam anakwenda kuzaa? La ahtanikanna dhurriyata. Shetani alielewa vipi kama Adam anakwenda kuzaa? Mtume Muhammad anasema kana yatufu bi Adam faalima annahu la yatamalak. Shetani ndio kiumbe wa kwanza kwenda kumsoma, kummasta Adam. Adam ni nani? Ni kiumbe wa aina gani? Akawa anamuingia tumboni, kamsoma ile gene, kaelewa biolojia yote binadamu yote kamuelewa, akafahamu kwamba huyu atakwenda kuzaa, huyu atakuwa hawezi kuishi bila chakula, atakuwa hawezi kwenda kujimiliki, akaelewa hilo. Kwa akamwambia Allah, siwezi kumsujudia na nitakwenda kuharibu kizazi chake. La ahtanikanna dhurriyata, nitakwenda kuangamiza nini? Kizazi chake. Imeeleweka ya isma, angalia, illa qalilan, isipokuwa wachache, yani katika watu wote wachache ndio nitakwenda kuwaacha, ima kwa kuwashindwa kwa utiifu wako kwako wewe, au nitakwenda kuwashindwa kwa sababu ni mukhlisin, watakuwa watiifu kwako. Imeeleweka? Kitendo cha shetani kuzungumza maneno hayo, maanake amrun adhim, kuna jambo kubwa na kuna jambo la nini, la hatari. Maisha kwanza Allah akamjibu akamwambia idhhab, qala idhhab, Iblis ondoka, faman tabi'aka, wote watakaokufuata, minhum, miongoni mwa watoto wa Adam au baadhi ya watoto wa Adam, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, basi wote nyinyi nitawajaza motoni wote, ondoka. Akaondoka Iblis. Baada ya muda kidogo, Adam naye akafanya nini? Akaondoka, wakashuka.
Hapo tulizungumza fitna ya nani? Ya Adam abul bashar na jinnun abu shayatin. Shaitan ndiye jini wa nani? Wa mashaitani wote, na Adam ni baba wa nani? Wa binadamu wote. Walikutana. Adam ndiyo sababu ya shetani kufanya nini? Kufukuzwa. Na shetani akawa sababu ya Adam kufanya nini? Kufukuzwa. Imeeleweka? Imeeleweka? Sasa angalia, Mtume Muhammad anasema ma a'zamu fitna min fitnati ad-dajjal. Anasema ma min nabiyyin illa waqad hadhara ummatahu 'an ad-dajjal. Hakuna mtume yoyote isipokuwa kila mtume amewapa warning, ameupa onyo umma wake kuhusu Dajjal, al-Masih ad-Dajjal. Kila mtume, imeeleweka? Kila mtume kaupa onyo umma wake kupitia nini? Masihu ad-Dajjal. Thumma qal, akasema tena Mtume Muhammad, ma a'zamu min fitnati ad-Dajjal, hakuna fitna kubwa iliyowahi kutokea kama fitna nani? Kama Masihu ad-Dajjal. Lima Dajjal? Shaitan amemtengeneza Dajjal. Ya akhi, Dajjal ni irqu shaitan au irqu albashariya, ni damu ya shaitan au ni damu ya kijini? Dajjal anapokuja ni binadamu mar'iyun, tunamuona na yeye anatuona. Dajjal tunamuona na yeye anatuona. Dajjal una uwezo kumgusa na yeye akakugusa, ni bashar, irqu shaitan, ni basharun dam irqu shaitan, lakini ana damu, ana sampuli ya kishaitani. Mimba yake imetengenezwa na nani? Ni shaitani. Shaitani ana uwezo kutengeneza mimba kwa binadamu, unafahamu ya? Shaitan ana uwezo kutengeneza mimba kwa binadamu bishawahid alkitab, kwa Qur'an alkarim imetoa ushuhuda, ushahidi, imeeleweka. Angalia ya akhi, kisha Allah akamwambia shaitan, wastafziz minhum, wastafziz man istata'ta. Alistifzaz ya akhi, alityanu bishay, ni kukijia, kukifuata kitu. Alistifzaz, unakifuata kitu kwa lengo la asaitara, kwa kukicontrol, kukidhibiti kistrategic, kimkakati, ndio inaitwa alistifzaz. Kile kitu nakidhibiti mdogo mdogo, unakicontrol mdogo mdogo, unakifuata kwa lengo la kukicontrol mdogo mdogo, ndio alistifzaz. Allah baada ya kumfukuza shetani anamwambia shetani, wastafziz man istata'ta, ka control unayemtaka, kamdhibiti binadamu unayemtaka. Menifahamu? Angalia ya akhi, bisautik, kwa angalia, Allah kumwambia kwa bikalamik. Kuna tofauti ya kalam na saut. Menifahamu? Kalam katika lisanu la arabi ma yantafiu bihi linsan, ni maneno ambayo binadamu yanamsaidia. Ndio maana hata Quran Allah kaita kalam, maneno yake. Asauti ya akhi, unaweza ukasikia sauti, milio, sauti tofauti, zikawa nyingine zinafanya nini? Zinakuchanganya. Wanasema miruzi mingi nampoteza nini? Mbwa. Simeeleweka? Angalia, wastafziz man istata'ta, kamcontrol binadamu kwa sautak ya akhi, addiaya min fahamu asaut asiyah min fahamu, ile nguvu yako ya kuzungumza, kamcontrol, kampoteza binadamu. Imeeleweka? Isma alkalim, angalia, angalia, istifzaz ni kukifuata kitu strategically kwa lengo la kukiendesha. Asauti alshaitan, saut alshaitan ni ile da'watu shaitania, ni ile siyahu shaitania, chochote ambacho shaitan anaweza kumwita mtu, kumvuta mtu, ni nini? Ni sautu shaitan. Mtume Muhammad anasema yati shaitan ahadakum fayaqulu lahu man khalaqa kadha, kwani Allah, kwa nini Allah, kwani nani ametengeneza hiki? Hata yaqul man khalaqa rabbak, mpaka inafika kipindi anasema kwani nani kamtengeneza nani? Allah subhanahu. Hiyo ndio sautu shaitan, alwiswas, waswasu shaitan, vile shaitan anavyozungumza na binadamu katika njia ambayo binadamu wajui, ndio sautu shaitan.
Shaitan lahu sauti ya akhi, shaitan anayo sauti ya kuzungumza nani na watu. Imeeleweka? Angalia, wa ajlib alaihim, ajlib ay alisema la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min, amesema nitakaa katikati ya njia yako, kisha la atiyannahum, nitawafuata. Mnafahamu? Wa ajlib alaihim, mnafahamu? Allah anamwambia shetani wafuate binadamu, mnafahamu? Bikhailik wa rajlik, kwa majeshi yako. Alkhail ni juyushu dhu afras, jeshi lolote ambalo limepanda farasi linaitwa khail. Rajul ni majeshi ambayo yanatembea kwa miguu. Mnafahamu? Allah subhanahu anamwambia shetani awafuate binadamu kwa njia zote atakaweza kumiliki, kwa juyush wa junudi shaitan. Au Allah anasema wa junudi shaitan, shaitan ana junud, mnafahamu? Ana majeshi ya akhi, bikhaili juyush bijunud, mnafahamu? Wafuate binadamu kwa aina zote za walinzi na majeshi yako waliopanda farasi au wanaotembea kwa miguu, bimaana shaitanu al-ins wa shaitanu al-jin. Bisanadin sahih. Angalia Mtume Muhammad anasema vipi? Inna shaitan yadau arshahu tahta al-bahr, shaitan ameweka arsh, kiti chake cha ufalme chini ya bahari. Thumma yab'athu sarayahu, kisha anatuma wale wafuasi wake, walinzi wake waende kwa binadamu. Menifahamu? Anayekuwa aqrabu manzila, anayekuwa karibu naye zaidi ni yule anayemletea taarifa njema kwamba binadamu fulani tumeweza kumcontrol, nchi fulani tumeweza kuicontrol. Ya akhi, taarifa za kila nchi shetani ameweka silsila, ameweka chain of command inayofika kwake yeye kwamba nchi hii sasa tumeidhibiti kwa kiwango hiki kwenye uchafu, nchi hii tumeidhibiti, tumewapa maendeleo haya. Nchi zote zipo under control, zote zote wanapelekwa ripoti ya akhi, tahta al-bahr.
Ripoti
Shetani anapelekwa ripoti chini ya bahari. Umenifahamu eh? Imeeleweka? Sasa shetani ana walinzi wa kishetani, ana walinzi wa nini?
Kijini.
Wa kijini. Tumezungumza juzi hapa masala politician, wanasiasa. Wanasiasa ya akhi ni walinzi wa shetani, wanaolinda mamlaka ya shetani, mawakala wa shetani, ambao wanasiasa wao wamekontroliwa, wapo under control na nani?
Mawakala.
Na walinzi wa kishetani ambao shetani anawatuma. Imeeleweka? Imeeleweka? Ukifuata nyendo, tabia za kidunia utaelewa. Mfano, Allah amesema inna arsalna ash-shayatina ala al-kafirin. Allah anasema hivi, nimewatuma mashaitani kwa nani? Kwa kufar. Tauzuhum azza, mashaitan wanawakontrol nani? Kufar. Mmefahamu? Kila aliyemkataa Allah ni nani? Ni kafir.
Kafiri.
Tukifuata leo nyendo ya serikali zetu zote, taghut ya akhi, yaabuduna taghut, wanamwabudu shaitani.
Taghuti.
Tukifuata tabia, tukiwaangalia wanasiasa, tunaona hawa watu mbona kama vile wamkubali Allah, ni mawakala wa shaitani.
Mawakala.
Imeleweka? Imeleweka ya akhi. Ndio waajlib alaihim bikhailik wa rajlik, umenifahamu? Wa control, wafuate mashaitan, saqu, umenifahamu? Wavuteni mashaitan min makanin ila makan. Al-ajlib, ijlab ni kule isiyaq, ni an tasuqa shay min makanin ila makan, unakivuta kitu, unifahamu? Kwa hiyo wavuti kwa majeshi yako ya kibinadamu wanaotembea kwa miguu na kwa majeshi yako ya kishetani yanayotembea kwa vipando, kwa farasi, yavute. Umenifahamu eh? Imeeleweka. Washarikuhum fil amwali wal aulad, na shirikiana na binadamu kwenye watoto na kwenye nini? Kwenye mali. Vipi binadamu anaweza kushirikiana na binadamu? Vipi shetani anaweza kushirikiana na binadamu kwenye mali na watoto? Angalia World Bank, angalia IMF, angalia shirika la fedha duniani, tabia na mienendo yake na miondoko yao. Angalia benki kuu ya dunia. Sio nifahamu? Isma, muhimili duniani kuna World Bank, kuna IMF. Uchumi wa dunia wote umekuwa connected, umeunganishwa na benki kuu.
Kwa sababu benki kuu yenyewe, ndani ya benki kuu kuna taasisi ya IMF inaitwa taasisi ya kifedha, ambayo yenyewe ni kusimamia miamala, mienendo ya fedha, siasa ya fedha. Kwa hiyo maadamu tuna benki kuu, tuna benki ya pamoja duniani, International World Bank, umenifahamu, benki ya kimataifa, na maadamu tuna shirika la fedha duniani, maanake uchumi wa dunia unafanya nini? Utakuwa umekontroliwa, utakuwa upo connected, umeunganishwa. Matokeo yake mataifa makubwa yakipigana vita, dunia nzima inafanya nini? Inaathirika kiuchumi, kwa sababu ile World Bank ina taasisi maalumu nyeti inaitwa IMF, shirika la fedha.
Kiuchumi.
Shirika la fedha duniani ni shirika ambalo ni taasisi ambayo inasimamia maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii, umenifahamu? Na inasimamia nini? Inasimamia ile siasa ya fedha, hela isije ikayumba. Ukifuatilia watu miondoko yao, unaelewa kuna kitu kwenye business ile economic business ya dunia tunaita global order business ya dunia. Kuna kitu wanaita nini? Wanaita business na man cycle, biashara na mzunguko wa hela. Jiulize binadamu, nani huu mzunguko wa hela, nani ambaye anaye control? Leo kuna mtu akifanya vizuri YouTube au Instagram analipwa hela,
Zawadi.
mtu akifanya vizuri TikTok analipwa hela. Huu mzunguko wa hela, hizi business meja nini trading, umenifahamu? Biashara za online mtandaoni, nani anayezimiliki? Kwa sababu of course Mtume Muhammad amekataza kufanya biashara ambayo huimiliki kwa mkono wako.
Sawa sawa.
Biashara lazima iwe na sahibul mal, mtu ambaye anamiliki ile rasilimali, mtaji, mtu anayemiliki mtaji.
Mtaji. Sawa.
Lakini leo kuna biashara nyingi ambazo umiliki mtaji, mtaji anamiliki mtu mwingine, wewe kaza yako wewe ni sura yako na ule ushawishi wako, yaani ule ushawishi wako kwenye social media, kuna mtu anakupa hela.
Sawa sawa.
Hii money cycle, huu mzunguko wa hela, nani anaumiliki? Imefahamika?
Sawa sawa.
Ndio kitu tunachotaka kufanya nini? Tunajifundisha hapa.
Sawa sawa.
Allah anamwambia shetani, washarikhum fil amwal, shetani shirikiana na binadamu kwenye mali. Swali, je, binadamu anaweza, shetani anaweza kushiriki vipi na binadamu kwenye mela, kwenye hela, kwenye mali? Almali ya akhi ni hela kwa maisha ya leo. Zamani mali ilikuwa dhahabu na zile rasilimali nature za asili. Sasa hivi dunia imemove, imehama huko. Rasilimali za leo ni nini?
Pesa.
Ni pesa. Ye, nani anayemiliki mzunguko wa hela? Nani anayemiliki rasilimali, mitaji ya watu, biashara? Nani? Shetani ya akhi. Mfano, nakupa mfano. Allah ambaye shetani, washariku fil amwali wal aulad, shirikiana na binadamu kwenye nini? Kwenye mali na watoto. Vipi shetani anaweza kushirikiana na binadamu kwenye watoto? Vipi? Bisauti ya akhi, wastafziz man istata'at. Istifzaz ni kucontrol, umenifahamu? Saitara ala albashar, wamiliki binadamu bisauti, kwa sauti yako. Shetani Allah ametuambia fankihu, oweni. Mtume Muhammad anasema fankihu, tanakahu, oweni, takthuru, mpate kuwa wengi. Allah anashirikiana na binadamu kwenye watoto pia. Allah anashirikiana vipi binadamu kwenye watoto? Kwa kutupa nasaha, oweni mpate watoto. Kitendo cha Allah kutuambia oweni, ameshiriki na binadamu hajashiriki? Ameshiriki kwenye kutupa nasiha. Kama rafiki yako anakuambia ndugu yangu oa, ngoja mimi nikakuposee uoe, babako anakuambia ngoja nikuposee uoe. Babako ameingia ushirika wewe ili umeoa, mshirika wako ni binadamu. Mshenga ni mshirika wako, amekwenda kukushengi kukuchumbia. Umeeleweka? Fabital, kitendo cha Allah kutuambia tuoe, Allah amefanya nini?
Shiriki na sisi.
Ameshiriki kuweka jiwe la msingi la maendeleo ya ndoa ya mtu. Umenifahamu? Shetani anapokuja kwambia oa, akwambia oa, anakwambia zalisha, tia mimba. Umenifahamu? Ya akhi, hebu sikiliza, hebu angalia. Binadamu anapokwenda kutia mimba bila kuoa, jiwe la msingi la mimba ile kaweka nani? Shetani. Sharikum fil amwali wal aulad.
Sawa sawa.
Angalia watoto wa nje ya ndoa wanapokuwa wengi, maana yake nini? Wanakuwa kama vile windo la shetani. Ndio maana Ibn Sayyad, rajulun min rijali al-Madina, alituhumiwa kwamba yeye ndo Masihu Dajjal. Ibn Sayyad aliambiwa yeye ni Masihu Dajjal. Angalia jina yake ni Ibn Sayyad. Sayyad ni muwindaji. Sayyad ni mtu anayewinda. Ibn Sayyad, mtoto wa mwenye kuwinda. Na Ibn Sayyad baba yake hajulikani. Tunakuona hapa Mtume Muhammad alipomfuata Ibn Sayyad akasema, atashhadu anni rasulullah, je, unakubali kutoa ushuhuda mimi ni mtume wa Allah? Akasema la, anta rasulul ummiyin, wewe ni mtume wa Waarabu ambao hawajui kusoma wala kuandika. Umar akasema adribu unuqa, acha nimkate kichwa. Mtume Muhammad, la, usimkate kichwa. Ibn Sayyad alituhumiwa kuwa ni Masihu Dajjal, na jina lake Ibn Sayyad, mtoto wa mwindaji. Ya akhi, kila ambaye kazaliwa nje ya ndoa sio kama yeye ni mbaya, yeye sio mbaya, lakini ajitahidi na yeye asiende kuzalisha nje ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa ajitahidi kufuta ile dhambi, kufunika ile dhambi ya wazazi wake, inabidi atafute mke aoe. Mtoto wa nje ya ndoa anapokwenda kuzalisha naye nje ya ndoa, idadi ya watoto ambao wanawindwa na shetani inazidi kuwa nini? Kuwa kubwa. Shetani vipi anawinda watoto wa nje ya ndoa? Anawinda vipi? Anafahamu kwamba mtoto wa nje ya ndoa atakwenda kulelewa kwa mzazi mmoja. Mtoto anapolelewa na mzazi mmoja, kunakuwa kuna ongezeko kubwa la watoto wa tabia mbaya inazidi kuongezeka. Watoto tabia mbaya wanapozidi, watoto wanapokuwa na tabia mbaya, kwa sababu wamezaliwa na nani? Mzazi mmoja. Baba hawezi kulea mtoto peke yake, wala mama hawezi kulea mtoto peke yake. Familia ni taasisi ya akhi. Kuna ushirika mle ndani kati ya baba na mtoto. Kuna muda mtoto inabidi aige tabia ya mama na babake. Mtoto anapokwenda kulelewa na mzazi mmoja, ataiga tabia nani? Ya mzazi mmoja. Tabia ya mtoto mmoja, ya mzazi mmoja, mtoto atashindwa kupata maadili. Shetani hapa anakuwa ameshirikiana na binadamu kwenye kuzalisha. Tumesema wanawake ni kiwanda ambacho kinazalisha watoto. Kwa hiyo shetani anakuwa yeye ni founder, umenifahamu, anakuwa ni muasisi, umenifahamu, wa yule mtoto, kwa sababu anafahamu kupitia mtoto huyu nitakwenda kutengeneza gap kubwa, nitakwenda kutengeneza idadi, kiwango kikubwa cha watoto ambao wanakwenda kuzaliwa na mzazi mmoja. Mwisho wa siku nitatengeneza kizazi kikubwa ambacho cha watu ambao hawana nini? Hawana maadili, watoto ambao wana tabia mbaya. Kwa hiyo shida sio watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Kinachotakiwa watoto waliozaliwa nje ya ndoa waende kuzalisha watoto ndani nini? Ndani ya ndoa, ili iwe isma kwenda kuwalinda, kulinda kizazi chao. Lakini mara nyingi tunakuja kuona watoto waliokuwa nje ya ndoa wanakuja kuwa wengi na watoto wachache waliokuwa ndani ya ndoa, kwa sababu waliokuwa nje ya ndoa ni wengi. Watoto waliokuwa ndani ya ndoa wanakwenda kuwaiga wale waliokuwa nje ya ndoa, na wao pia waliokuwa ndani ya ndoa wanakwenda kuzalisha watoto nje ya ndoa. Kwa hiyo mwisho wa siku shetani anakuwa na timu moja kubwa ambayo anakuwa wale watoto wanakuwa wamewindwa na shetani. Kunakuwa kuna ongezeko kubwa la watoto ambao wako nje ya ndoa ambao wanafundishwa tabia mbaya. Mfano ya akhi, mfano leo mawindo hapo wengi, mtoto akizaliwa akiwa ana HIV, ana virusi vya ukimwi, shida kuja kumcontrol mtoto, kumlea katika maadili. Baadaye lazima ataporochoka. Umenifahamu? Mtoto anapolelewa na mzazi mmoja, hata kama ndani ya ndoa, hata kama ndani ya ndoa, maadamu amezaliwa ndani ya ndoa, kuna muda pia shetani anakuja anafarikisha familia, anashawishi mke amuone mumewe mbaya, anamshawishi mume kumwona mke mbaya bila kujitambua, kuvaa miwani jicho la tatu, kwamba kwa nini tunakwenda kugombana. Lengo shabaha ni yule mtoto wa ndani ya ndoa. Shetani anamfanya kuwa ni shabaha, anakwenda kumtumia kwenda kuzalisha nje ya ndoa, kwa sababu mtashindwa kumlea, kumpa maadili. Umenifahamu? Lengo inakuja kuzaliwa dunia ambayo ina mamonsta wengi. Umenifahamu? Angalia IMF na World Bank, benki kuu za dunia. Benki kuu ya dunia imesema ni taasisi ya kimataifa, umenifahamu? Kazi yake ni kusaidia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Benki kuu ya dunia, maendeleo ya kijamii, wanapeleka kwenye kusaidia watoto yatima, watoto ambao hawana, wameathirika kwenye HIV, ukimwi, watoto ambao wa mtaani, umenifahamu, Na Benki Kuu ya Dunia ina mashule ambayo inafungua mawakala wale, shule ya ustawi wa jamii, umenifahamu? Lengo nini? Shabaha ya akhi shetani kutengeneza lundo la watoto ambao hawana maadili, watoto ambao hawajalelewa na wazazi wao, ndio washarikum fil auladi ya akhi, shirikiana na binadamu kwenye nini? Kwenye watoto. Umeelewa? Shetani anashiriki vipi binadamu kwenye watoto, eh?
Umeelewa vizuri
Umeelewa? Angalia, shetani anashiriki, aweze kutuambia IMF anapata wapi hela? Hisa. Mataifa makubwa yananunua hati fungani, yananunua hisa. Mwenye hisa nyingi kwenye benki kuu ya dunia ni Marekani. Umenifahamu? Nitakutajia hapa na zile royal family, familia chache ambazo zinanunua hisa, zinanunua nini? Mwenye hisa nyingi World Bank, kwenye benki kuu ya dunia, yeye anakuwa na sauti duniani ya kuamua.
Amerika.
Amerika, nitakutajia familia zote. Kuna nchi na kuna family. Kuna nchi ambazo zinanunua hisa nyingi kwenye World Bank na kuna familia pia ambazo zinanunua hati fungani hisa nyingi kwenye World Bank. Zipo familia karibu 10, Rockefeller, Rothschild, menifahamu? Nitakutajia kwa mpangilio, simeleweka. IMF ni International Monetary Fund, yenyewe kusimamia ile taasisi ile siasa ya fedha, hela isiyumbe, hela uchumi usidondoke, umenifahamu? Wenyewe pia ni kusaidia hivyo hivyo, taasisi ya kusaidia maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kusimamia siasa ya hela duniani. Jamii ipo inayosaidia wakati bado kuna lundo kubwa la umaskini, ni watoto ambao hawana wazazi, watoto mayatima, watoto ambao wameathirika na ukimwi. Hata hapa kwetu kuna zile baobab, kuna mashule yale ambayo ukiangalia ukuta CEO wa shule ile ni mzungu, Myahudi, umenifahamu?
Sawa sawa.
Shekhe, leo kuna magrupu ya WhatsApp, kwenye magrupu ya Telegram ya vijana hata hawajui nani anaendesha magrupu yale.
Hawajui shehe. Hawajui.
Vijana hawajui nani anaendesha yale magrupu ya ngono kwenye mitandao, hawajui.
Hizo X zile.
Umenifahamu? Hawajui ya akhi. Umenifahamu? Ni watoto ambao wamefundishwa huko, wanapohitimu, wanapotoka pale, wanafundishwa namna haki ya binadamu, haki ya mwanamke. Umenifahamu? Mwanamke asitegemee mwanaume. Ya akhi, duniani leo wanasema wanawake hawategemei wanaume.
Haki sawa.
Umeni haki sawa kwa wote. Zile sio fix ambazo zimekuja tu, zile zimekuja kutokana na ongezeko la idadi kubwa, matatizo yamekuwa mengi, watoto wengi wamelelewa bila wazazi, kuna ongezeko kubwa watoto wa nje ya ndoa, kuna ghasia chungu mzima. Na World Bank na IMF yenyewe inajinasibu kusaidia jamii kama hizi za mashoga ambao wanaongezeka, wanawafundisha wenyewe, wanatengeneza tatizo la wale, alafu kisha baadaye kuja kama vile msaada ili wengine wavutiwe.
Ndio.
Unamkuta shoga kwenye mtandao anakwambia nyumba inayokaa analipa kodi milioni 10 kwa mwezi. Shoga anauza wigi la milioni 50, hela anapata wapi ya? Kuna ufadhili. Zanzibar imeharibika, wazungu ndege za watalii zinakuja, Waafrika wanashangilia. Mnashangilia ndege za watalii Afrika, maendeleo, pato la taifa linaongezwa kwa watalii, GDP ya taifa inaongezwa kwa watalii.
Maendeleo.
Wazungu washenzi wanakuja kutengeneza tatizo, kisha baadaye wanakuja kulitatua. Tumesema tunamzungumzia ad-Dajjal. Kwa hiyo shaytan sharikum fil amwali wal aulad, boss World Bank, boss wake mkubwa ni shaytan. Shetani tumesema ile money cycle, mzunguko wa biashara na miliki yeye, mzunguko wa hela wa fedha na miliki yeye, na mzunguko wa biashara anamiliki yeye. Mtume Muhammad amesema katika alamatu saa an tara alhufata alurata ru'au al-ibli albuham yatatawaluna fil bunyan, itafika kipindi watu watembea uchi, umenifahamu, wanakuwa na hela, watu maskini wanakuwa na hela. Leo kuna biashara ya kubeti, ukibeti unapata hela nyingi, umenifahamu. Leo kuna biashara za kutembea uchi, ukitembea uchi unapata hela nyingi. Music ya akhi ni kutembea uchi. Miss Tanzania, Miss Marekani ni kutembea uchi, wana hela, umenifahamu. Wachezaji mpira wana hela. Hizi biashara zote ni ruat ya akhi, watembea uchi, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana kwenye kuleta maendeleo. Riatul ibli albuham, Waarabu angalia Dubai, wale Dubai, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait, ni majangwa wale wachunga ngamia. Mtume Muhammad amemkiona wachunga ngamia wanakwenda kujenga majumba makubwa, alamatu saa, alama za kiyama.
Kwa alamatu saa maana yake Dajjal baina dhuhurina. Dajjal amefanya nini? Yupo mbele yetu, hatumuoni, lakini yupo Dajjal. Imeeleweka ya akhi? Kwa hiyo umeelewa washarikum fil amwali wal aulad. Kisha Allah akamwambia shetani waiduhum, wape ahadi. Umenifahamu? Kisha akatuambia Allah wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, Shaitan hawezi kuwapa ahadi za kweli. Shaitan anawapa ahadi za udanganyifu, maghrur. Binadamu tumekuwa maghrurun. Imeleweka? Shaitan akamwambia Allah inna, Allah akamwambia shaitan inna ibadi laysa laka alaihim sultan, binadamu watumwa wangu watiifu uweze kwenda kuwa control. Wakafa birabbika wakila, Allah anafaa anatosha kwenda kutegemewa. Kwa hiyo tayari kuna binadamu wamefanya nini? Wamekubali kuwa under control. Imeeleweka ya akhi? Angalia Biblia, Bible hii, Bible ya Kristo imesema shetani ndiyo mungu wa dunia, na tushazungumza nini maana la ilaha illa Allah. Tumesema la ilaha, hakuna anayefaa kuabudiwa illa Allah, isipokuwa nani? Allah. Kipindi Allah amesema hakuna anayefaa kuabudiwa, hakuna anayetakiwa kuabudiwa, hakusema kwamba msiwaabudu mnavyoviabudu, amesema havipaswi kuabudiwa, akiwa ana elimu kwamba kuna watu wanaabudu nini?
Moja kwa moja.
Wanaabudu viumbe.
Wapo.
Umenifahamu? Awwal maabud fi dunya shaitan, mtu wa kwanza binadamu anafanya wanamwabudu ni nani? Ni shaitani. Akhi, imeleweka? Angalia Bible, Biblia inatuambia shaitani ni mungu wa dunia, ndio mungu wa dunia, ndio big boss, ndio mfalme wa dunia. Umenifahamu eh? Kwenye ile wa Korinto inasema ndani yao, umenifahamu? Inasema ndani yao yupo mungu wa dunia. Umenifahamu eh? Ndani yao yupo mungu wa dunia, amewapa upofu, amewapa upofu akili zao. Umenifahamu? Yaani watu wasiomwamini Mungu ndani yao kuna Mungu. Biblia inatuambia hivyo, si ndio? Wasione, umenifahamu, mwanga, nuru, umenifahamu, ya Injili. Ndani yao kuna Mungu amewapofusha akili zao wasione mwanga na nuru ya Injili. Imeeleweke? Umenifahamu? Injili ya utakatifu wa Kristo aliye na sura ya Mungu. Tushazungumza binadamu, je, na sura ya Allah, ametengenezwa kwa sura ya Allah? Tushazungumza hayo mambo. Imeeleweka? Hiyo ni Injili ya akhi. Kwenye Qur'an al-Karim, isma, angalia Qur'an al-Karim. Qur'an al-Karim, Allah subhanahu anasema hivi, anasema kwenye Qur'an al-Karim, yauma yahshuruhum jamia, siku ambayo Allah atawakusanya baada ya kuwafufua watu wote. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha atawaambia malaika, ahaulai iyyakum kanu ya'budun, je, nyinyi malaika mlikuwa mkiabudiwa na binadamu? Qalu subhanak, watasema subhanak, ay anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad. Mnafahamu? Anta waliyuna, wewe ndio ulikuwa msimamizi wetu, al-malik, ndio mfalme, min dunihim, mnafahamu, wewe ndio ulikuwa msimamizi wetu kuhusu wao, umenifahamu? Bal kanu yaabuduna aljin, binadamu walikuwa wakiwaabudu jini, aktharuhum bihim mu'minun, na wengi binadamu wengi walikuwa wakimwabudu nani? Wakimwabudu jini. Imeeleweka ya akhi? Si unafahamu? Kwa hiyo maadamu ushaelewa shetani ndio king, ndio mfalme, ndio mungu wa dunia, na Allah amesema arsalna shayatina ala alkafirin tauzuhum azza, nimewatuma mashaitani waende kwa kufar, kwa watu waliomkataa Allah, ili shetani aweze kuwamiliki kufar, makafiri. Shetani aweze kuwamiliki waliomkataa Allah, aweze kuwa control. Si umenifahamu? Maana yake duniani kuna utaratibu wa Allah, duniani kuna utaratibu wa nini? Wa shetani. Tumesema angalia system, mfano Iran wana kitabu chao kinaitwa Ash-Shahnama.
Ashahnama.
Wa Iran, baadhi ya wa Iran sio wote hawaamini Qur'an, wanaamini Qur'an yao ni Ash-Shahnama.
Sawa.
Marekani kuna Injilu Shaitan, kuna Qur'an Shaitania, kuna kitabu kinaitwa Bible Shaitan, Bible of Satan, Bible ya Shetani, na wanakisoma.
Sasa.
Umenifahamu? Angalia, kuna watu wanaamini utaratibu wa shetani. Shetani ndio power, ndio nguvu ya kurejelea.
Sawa.
Tushazungumza kwa nini kuna weapons of mass destruction, kwa nini kuna nuclear. Je, binadamu anaweza kuleta maangamizi, kuiangamiza dunia ambayo anapenda kuishi? Hawezi binadamu kuiangamiza dunia yake. Fabitali, nini kinachoendelea? Kwa nini kuna vita? Kwa nini utaratibu wa dunia leo umebadilika kuwa World Bank na IMF? Umenifahamu? Angalia ya akhi, subhanallah, azim Allah, sema Allahu akbar. Angalia, angalia ustaarabu wa kidunia, ustaarabu ambao leo duniani tunao, umenifahamu eh? Ustaarabu ambao leo tunao upo chini ya royal family,
Royal family.
Familia za kifalme, umenifahamu? Familia za kifalme zipo, kuna Rothschild. Rothschild ni familia bora kabisa ya shetani, na wao washawahi kupewa tuzo kipindi cha Ujerumani, kipindi kile Ujerumani ina nguvu, imetawala zile nchi za Baltic, umenifahamu? Kulikuwa kuna tuzo inaitwa Best Devil Family House, familia bora ya shetani. Washawahi kupewa hawa Rothschild family, wanasema ndio familia bora ya shetani na ndio familia ambayo uchumi wa dunia wamemiliki wao. Hawa watu wamemiliki mfumo wa benki wote unaojua wewe, wamiliki benki wameanzisha wao, na wao ndio wamemiliki mfumo wa benki. Dunia ikiwa inaendeshwa kama hivyo, tayari kuna dhana, kuna tuhuma. Dunia tunaituhumu, dunia inatuhumiwa ikiwa inafuata maagizo ya nani? Ya shetani. Rothschild family wamepewa tuzo ni the best devil family house, ndio nyumba, ndio familia bora ya shetani. Umefahamu? Alafu kuna BlackRock, kuna Rockefeller. Rockefeller wenyewe biashara ya mafuta yote ipo under control na miliki wao. Kuna Standard Oil, shirika lao lile linaitwa Standard Oil. Umenifahamu? Biashara uchimbaji mafuta wote, makampuni ya uchimba mafuta ya Kimarekani iliyokuwa nchi za Kiarabu yote Wanamiliki wao ile biashara ya mafuta.
Chini yao.
Ndio maana Waafrika wanalalamika gesi wanachimba wao, alafu gesi ya Afrika inaenda kuuzwa Ulaya, Europe, ya Europe inakuja huku. Mafuta hata kama Afrika itachimba mafuta hawawezi kujitegemea kwenye kuuza mafuta ya yule Dangote amekuja hapa, tukamwambia Dangote muongo. Dangote ni yupo under control, tapeli, anataka kuwa tapeli wa Afrika, kuja kutengeneza refine Tanzania na Kenya. Uongo ya wanadanganyika. Dangote anatumika na Rockefeller. Nani ambaye ajui Rockefeller amiliki biashara zote Afrika za uchimbaji mafuta? Ukiona Dangote ni kama kweli Dangote anamiliki mwenyewe biashara ya mafuta, anamiliki, ujue haiwezi kufanya nini kufanikiwa, Lazima anguke, lazima atamdondosha.
Lazima anguke.
Anakuja kuwapa ahadi za uongo wa Tanzania na Wakenya wanashangilia. Tanzania, Kenya na nchi zote za Afrika haziwezi kujitegemea kwenye swala la mafuta. Hata kama Dangote atakuja kuchimba, ujue mafuta yatakwenda kuuzwa wapi? Kuuzwa Europe. Mafuta yatakwenda kuuzwa Europe ya kwenye soko, kwenye market ya dunia, itakuwa kuuzwa Dubai kwenye soko la dunia la mafuta, kwa sababu Rockefeller, kampuni zote za mafuta wao ndio wapo pale, wameweka ma CEO wakina Dangote na wengine kama vile wasimamizi wao wakubwa, lakini biashara ya mafuta ipo chini yao.
Ila ngoja kwa sababu
Mmenifahamu eh? Na mafuta leo ndio uchumi wa dunia, japokuwa dunia nataka waachane, so hawawezi kuacha mafuta, wanataka watafute, yani hawawezi dunia mafuta hatuwezi kuitegemea. Wanasema hivi, dunia hatuwezi kuitegemea biashara ya mafuta kwa sababu kama vile haieleweki na yumba, wanatafuta njia mbadala. Mmenifahamu? Na China anaivuta dunia kwenye kupunguza utegemezi wa mafuta, China na Russia na baadhi ya watu, kwa sababu kuna utumwa mwingi wenye biashara mafuta. Ukiangalia dola ya Marekani, petrol dola na vitu vingine, simeleweka. Kwa dunia inataka imove, umenifahamu? Kwa nini? Kwa sababu wanaoshikilia biashara hii ni family za kishetani. Rockefeller ni family devil ya akhi, ni family ya kishetani. Kuna nyingine inaitwa Morgan. Morgan ni familia ya Kimarekani ambaye yenyewe kazi yake kubwa ni kusimamia biashara ya kemikali duniani kote, sumu, chemical, hivi vyakula, sijui mafuta, vipodozi, vitu gani, zile kemikali zote wana ma CEO Indonesia, Thailand, China, Wana watu wao, mawakala wao ambao waweka wao wamejificha nyuma ya kivuli. Ni familia ya Kimarekani. Kuna Oppenheimer, kuna achana Oppenheimer, father of atomic, umenifahamu, alisimamia Manhattan Project, kutengeneza weapons nuclear za Marekani, yule alishakufa. Kuna Oppenheimer ambaye kazi yake yeye ni kusimamia rasilimali ya almas, uuzaji wa almasi dunia nzima, soko la almasi kalisimamia yeye. Ni family devil house, ni familia ya kishetani. Umenifahamu ya akhi? Aya, kuna DuPont, kuna familia ya DuPont, umenifahamu? Pia ni wasimamiaji wa kemikali pia vile vile wapo Afrika, kaskazini mwa Afrika takriban Angola. Wao pia wachimba dhahabu na almasi pia vile ni family devil ya akhi. Kuna hawa UAE Emirates, umenifahamu hawa Al Nahyan family ya akhi ni family devil. Emirate Dubai, wauzaji wakubwa wa dhahabu, wachimbaji wakubwa ni family devil. Hawa ndio wanasimamia muhimili wa dunia, uchumi wa dunia. Hawa ndio watunga sera wa dunia, dunia iendeshwe vipi, na wanafadhili Vatican, wanafadhili Zionist Israel, umefahamu? Hizi family kubwa ndio zina run dunia. Tushazungumza ndani ya Vatican kuna Jesuit, umenifahamu? Ndani ya Israel kuna Zionist na Marekani Zionist. Hawa watu wote tumesema dini kwa Allah ni moja, alislam. Inna dina inda Allah alislam. Zimebakia Ukristo, Mayahudi ni makundi ya kisiasa ambayo kazi yake kufanya nini? Ni kutumika kwenye politics, kuharibu, kuleta vurugu duniani. Imeeleweka? Kwa hiyo hawa wote dunia wajiita wao ndio muhimili wa dunia, wao ndio wameshikilia uchumi wa dunia. Serikali zinakuwa zina hata hapa kwetu kuna wakala mkubwa wa familia hizi inaitwa nini ile Tony Blair Foundation. Kuna ile Tony Blair alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, leo amekuja Tanzania, machafuko yanatokea Tanzania ni Tony Blair ya akhi. Yeye ndiye anasababisha matatizo Tanzania, amejificha kimya kimya, amwezi.